Wa DCP Rigathi Gachagua amesema kuwa atawania urais mwaka 2027, akitaja kuwa tayari Wakenya wameamua kumpatia nafasi hiyo na kuwa yeye ndiye kiongozi sahihi wa kupambana na Rais Ruto katika uchaguzi ujao. Akizungumza katika eneo la Ruiru, Kaunti ya Kiambu, Gachagua ameapa kuhakikisha elimu na matibabu ni ya bure iwapo ataibuka mshindi mwaka 2027, akiwataka Wakenya kumuunga mkono, hatua itakayosaidia kupigana na uongozi mbaya unaendelezwa na serikali ya sasa. James Mwangi anaarifu.
Atekena munasemaje?
Katika juhudi za kuimarisha umaarufu wa chama chake cha DCP pamoja na kujitafutia uungwaji mkono kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
Harambee!
Kinara wa DCP Rigathi Gachagua hii leo amezuru kaunti za Kiambu na Murang'a akiwarai wakazi maeneo hayo kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao, huku akiendeleza kampeni za kuhakikisha Rais William Ruto atahudumu kwa muhula mmoja pekee.
Kuja hapa nikamsaidia, nikafikiria ni mtu mzuri. Alikuwa amekuja, kumbe ni fisi, amekuja na ngozi ya kondoo. Alitudanganya na Biblia, si ndio? Tumfukuze tusimfukuze?
Gachagua akibaini kuwa yeye ndiyo kiongozi sahihi wa kupambana na Rais Ruto wakati wa uchaguzi huo mkuu, huku akiorodhesha baadhi ya mageuzi atakayoleta ili kuwafaidi wananchi ikiwemo elimu na matibabu ya bure pamoja na kupiga marufuku mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Kwa hivyo Wakenya wameniambia nipiganie kiti cha rais wa Jamhuri ya Kenya. Wangapi wataniunga mkono? Wangapi wataniunga mkono? Kazi ya kwanza ni kurekebisha masomo, watoto walipiwe masomo ya bure ambayo ililetwa na Mwai Kibaki. Kwa hospitali akina mama wakienda kujifungua wasilipe chochote. Kazi ya tatu ni hii kodi ameweka ya housing fund, nitaipiga marufuku. Hiyo ni sawa sawa? Hiyo ni sawa sawa?
Amemsuta Rais Ruto kwa madai kuwa anaendeleza ufujaji wa fedha za umma kupitia mradi wa empowerment pamoja na kuwahonga viongozi na wananchi ili kujiimarisha kisiasa.
Mimi nimeambia watu ya Kiambu, hii pesa ya Ruto haina receipt na haina deni. Wewe kula pesa, lakini kura hakuna. Hatuwezi zika ndovu na pembe, si ndio?
Leo hii umeita walimu 10,000, kila mwalimu atapata shilingi 10,000. Hizo ni milioni 100, na wakati huo shule zetu zinaendelea kuumia.
Ametoa wito kwa vijana kujiandikisha kama wapiga kura na kuhakikisha watajitokeza wakati wa uchaguzi kuhakikisha Rais Ruto hatarejea mamlakani.
Si ndio? Nyinyi Gen Z mchukue vitambulisho, mjiandikishe kura, mutatoka saa 9 mpige kura kwanza, akina mama na wazee wafuata baadaye.
James Mwangi, Undugu TV.